Sijaona makofi mazuri jamani, piga makofi mazuri. Karibu sana. Ai. Bwana asifiwe sana. Yaani nilianza kukula muziki nikiwa kwa pikipiki huko nikikuja polepole. Nakwambia hapa leo mmeni challenge. Na next week nimejichuna. Wewe. Gideon, shikilia hapo. Shikilia hapo na unyenyekevu hiyo, Mungu atakuinua. That was very nice. Mungu ni mwema wapendwa. Na wapenda kwa upendo wa Roho. Bwana asifiwe sana. Niwashukuru wote ambao mlikuwa kwenye kesha. I saw marvelous. I saw wonders. Back to the roots. Bwana asifiwe sana. Back to the roots. Season 1. Na sisi tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Turudi kwenye mizizi. Bwana asifiwe sana. Na hii inashikana tu na ujumbe wa last Sunday. Nataka kuendelea. Nataka niendelee tu. Maana it was your what? Your star must shine. For those ambao hamkuwa, kwamba nyota yako lazima ifanye nini? Iangae. Na naona imeanza kuangaa. Kwa hivyo Mungu anatenda jambo. Nyota imeanza. Niliona maajabu hapa Friday. Ai. Eh? Hakuna mwenye alilala. Hani tujipigie makofi. Tujipigie makofi. Hata mwenye haukuwa piga makofi. Murunga haukuwa piga makofi bana.
Haukuwa piga makofi.
Bwana asifiwe sana. Wewe ndugu, wewe ulikuwa wapi? Oh, ulikuwa kwingine. Hey, it was so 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 powerful. Bwana asifiwe sana. Your star must shine. Na hakika Mungu ametenda, naona nyota inang'aa. Inang'aa. Bwana asifiwe sana. Nabii Isaya anasema ondokeni ama inuka uangaze. Utaangaza aje kama umejificha chini ya pishi? Lazima ukae mahali palipo inuka ili kwamba ukaweza kufanya nini? Kuangaza. Now today nataka tuendelee na ujumbe huo, lakini in another style, kwamba we are coming back to the roots. Bwana asifiwe sana. Tunarudi kwenye misingi. Na nataka kuguza tu kile kitabu ambacho kwamba kilinenwa hapa Friday usiku. Jeremiah 6:16. Bwana asifiwe sana. Maana utarudi aje? Nataka tuangalie jinsi ya kurudi kwenye mizizi. Biblia inasema aje? Msomi Jeremiah 6:16. Anaposoma uanze kukumbuka mahali tulisoma na Sunday nitakuwa nauliza hilo swali. Yeah. Umepata Gilead, weka hiyo kitu, hiyo iko sawa, inaleta utukufu. Soma mtu wa Mungu. Mtoto wa Mungu.
Yeremia 6:16.
16.
Andiko linasema kwamba Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Underline hiyo. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Omba mtu wa Mungu.
Tuamini. Baba, ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Asante Jehova.
Tazama, mwalimu amesimama tayari kutufundisha.
Asante.
Neno lako limesoma Bwana, wacha likapate kibali ndani ya mioyo zetu. Achilia neema yako juu ya nafsi zetu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen. Bwana asifiwe sana. Gili unaenda? Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana ifikapo mwisho wa mwendo. Raha 189. Nifikapo mwisho wa safari.
Ifikapo mwisho wa mwendo, sitazikumbuka taabu za njia.
Ifikapo
Mwisho wa mwendo, sitawakumbuka walionipiga.
Ay, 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 ay.
Ifikapo mwisho wa mwendo.
Twende sasa. Twende sasa Gili. Yeah. Yeah. Ai. Hallelujah. Oh. Twende sasa.
Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana ifikapo mwisho wa mwendo, nitapata raha mikononi mwa Bwana ifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea ifikapo mwisho wa mwendo.
Slow. Ah. Sijui utakuwa wapi wakati safari itakapokoma. Sijui ni nyota yako itakuwa inang'aa ama utakuwa bado ungali kwenye mitina. Asubuhi ya leo there is a call. Your star must shine.
Sitazikumbuka taabu za njia ifikapo mwisho wa mwendo, sitawakumbuka walionipiga ifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo.
Baba, Baba nimefanya mema.
Kwa kuwa Mwokozi ananingojea ifikapo mwisho wa mwendo.
Slow. Enjoy muziki, enjoy muziki. Yeah. Ah. Chichi.
Nimuone rafiki aliye Mwokozi ifikapo mwisho wa mwendo, ndiyo natamani katika mbinguni ifikapo mwisho wa mwendo.
Baba.
Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea ifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo.
Ai.
Kwa kuwa Mwokozi ananingojea ifikapo mwisho wa mwendo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu hiyo verse 2 nataka usome usiimbe, maana sasa keyboard ilikuwa ndani. Na kuna maneno hapo nataka tuchimbe hapo. Na verse 2 sitawakumbuka, twende.
Sitazikumbuka taabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo.
Ehe. Yes.
Sitawakumbuka walionipinga nifikapo mwisho wa mwendo.
Aha. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kuna taabu katika njia ya wokovu. Na hii taabu sio ati kwamba Mungu hakuwa anajua. That's why Yesu anawaendea wanafunzi anawaambia, Duniani mna dhiki. Maana alikuwa anawakumbusha yale maneno Nabii King David alikuwa amewaambia ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi. Mtu aliye haki ni mtu ambaye kwamba nyota yake inaangaza. Huyu ni mtu ambaye kwamba anaenda sambamba na mstari wa 16 ya kwamba Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu. Nikurudishe nyuma kidogo. Nabii Isaya anapotumwa katika taifa la Israeli, anaambiwa enda wakumbushe watoto wangu, enda uwakumbushe, uwaambie ya kwamba kuna hali wamepitia ndani, lakini nataka warudi nyuma, wakuje wanikumbushe habari zao, waweke mambo yao paruanja, waweke mambo yao wazi wazi, wanielezee. Chapter 40, nataka tusome hapo tunapoanza. Chapter 41 verse 21. Chapter 41 verse 21. Biblia inasema hivi: haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu nguvu, asema mfalme wa Yakobo. In other words, kwamba kuna hali umepitia, kuna hali ambayo iko katika maisha yako, lakini hali hii hauna mtu wa kushare na yeye, hauna mtu wa kuambia. Unahitaji nyota yako iangaze, unahitaji kurudi kwenye mizizi, unahitaji kurudi kwenye mizizi ili kwamba ukaweze kusimama, lakini hauna mtu wa kushare na yeye. Asubuhi ya leo nakutia moyo kwamba Bwana Mungu anasema, aliyeziumba mbingu anasema, haya, leteni maneno yenu, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. So asubuhi ya leo nasimama na kitabu hiki ambacho nabii ambaye ni Jeremiah, ambaye anaitwa the weeping prophet, lamenting prophet, anaandika mambo haya akituelezea mambo kuhusu kwamba kurudi kwenye mizizi, kurudi kwenye njia, ili tuone ni wapi tuliangukia, ili kwamba tukasimame na kuendelea. Bwana asifiwe sana. Yeremia mwana wa Hilkia anasema, Bwana asema, ni Mungu amemtuma. Anatabiri wakati ambapo kizazi cha Israeli kilikuwa kimechanganyikiwa, akituletea habari ya kwamba tukaweze kusimama katika njia kuu, tukaone, tukaulize habari za mapito ya zamani. Kuna hali ambayo kwamba umekuwa ukipitia pale nyuma, umekuwa ukiangalia lakini hausongi mbele. Asubuhi ya leo tunakumbushwa there is a call to radiance, a call to mwangaza, wito wa mwangaza, wito wa kusimama kwenye njia kuu. Uangalie ni wapi uliangukia ukaweza kusimama ili ukaweza kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaweza kumbuka last Sunday tulisoma kitabu gani? Kwa wale walikuwa. Hivi wewe najua huko. Sasa wewe hauna shida. Aha, wale walikuwa. Tulisoma kitabu gani? Oh. Hey, that's good. Jipigieni makofi, asante. Simujipigie makofi. Ilikuwa Matthew chapter 5. Tukasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na lazima tuangaze kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu. Na tukasema wewe ni nuru kwa sababu kuna kitu ndani mwako ambacho Mungu aliweka. Kuna nyota ndani mwako. Siongei kuhusu nyota ile unasikianga watu wakisema nyota yako imepotea maana naongea kuna gift Mungu ameweka ndani mwako. Hiyo gift lazima iangaze. Na tukaangalia last week kwamba jinsi Gani hiyo gift inaweza kwamba inaweza angaza namna gani? Sasa nataka turudi kwenye mizizi asubuhi ya leo na hii nyota ambayo Mungu ametupea ili tukaweze kuangaza tukiwa bado tungali katika foundation. Kitabu cha Zaburi, mwandishi anauliza mlango 11 ya kwamba if the foundations of a righteous man, ikiwa misingi ya mwenye haki imeharibika. Msingi ni kitu cha maana sana, msingi. Napendezwa na mtu aliyenena hapa Friday katika kesha akasema kwamba unaweza ona mti unafanana vizuri huku juu, lakini chini mizizi yake ni mbovu. Ukiona matawi ama majani yako na shida, jua kwamba shida inaanzia wapi? Kwenye mizizi. Kuna uwezekano mizizi kazi yake is to absorb the mineral salts from the soil, ni kutap madini kutoka kwenye mchanga ili kwamba madini haya yasaidie mti katika kunawiri. Sasa kuna uwezekano mti huu mizizi yake haitap, haiabsorb, haikunywi hayo madini na kupeleka juu kwa matawi hadi kwenye majani. Blessing, majani ni nini na matawi ni nini? Ah, wewe ni blessing. Huyu ako grade na grade 8. Nilikuwa nataka kusikia upande hii wanafanyanga aje. Sawa, tumekusaidia. Matawi ni branches, alafu majani ni leaves. Sasa ndio matawi branches ziweze kunawiri ili zikatoe majani mazuri ambayo yanafanana vizuri, yako nourished. Lazima mizizi imekunywa madini, imepeleka mpaka kwa trunk, kwa stem, ili kwenda kwa branches na branches isambaze kwa leaves. Sasa kuna uwezekano mizizi ya huu mti haifanyi namna hiyo, so utapata kwamba mti huu majani yake yananyauka, majani yake hayana wanasemaje health, hayana afya. Hata asubuhi ya leo tunafananishwa na mti kama na huu. Hata kuna uwezekano mizizi zetu za pale awali ama mizizi zetu, foundation yetu imeharibika pale chini. Sasa mwandishi wa kitabu cha Zaburi anauliza, ikiwa hiyo mizizi, hiyo foundation imeharibika, huyu mtu ambaye amesimama atakuwa nourished kweli? Hawezi. Sasa asubuhi ya leo nyota hiyo lazima iangaze, na inaangaza namna gani? Why is it imperative? Why must our star shine? Why must we stand katika njia kuu? Turudi mahali ili tuone tuliangukia wapi. Number one, the source of your star. It is because of the source of your star, the divine spark within. Yaani hii ni chanzo ama kina cha nyota yako. Kina, foundation, the source, mahali nyota yako inatoka. Yaani hali ya uungu ambayo iko ndani mwako. The source of your star, the divine spark within you. Now the answer lies in the very nature of Yahweh and his purpose for us. Ya kwamba kiini hiki ama mambo haya ama jibu ni kwa asili ya Mungu ambaye kwamba alikuumba wewe na kusudi lake. Huwa napenda kitabu cha Warumi chapter 8, na mtu wa Mungu alisoma last Sunday akianza ibada. Chapter 8 verse 20, 20 what? 28. Kwamba kila jambo hufanyika kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu kwa ajili ya makusudi yake. Namaanisha hivi, kila mtu, kila mmoja, kuna vile Mungu aliweka source ndani mwake, kuna vile Mungu aliweka kipawa, gift, nyota ndani mwake, kulingana na purpose, kulingana na makusudi yake Mungu. Maana sisi tu mawe yaliyo hai, tu mawe yaliyo hai. So number one, lazima ujue source ni nani. We are coming back to the foundation of the apostles and prophets. Prophets and apostles. Je, mitume na manabii misingi yao ilikuwa namna gani? Ephesians chapter 4 verse 6, 4, 5, 6.
Waefeso 4 5 6, kwamba imani ilikuwa moja, ubatizo ukawa mmoja, na Mungu ni mmoja. Hiyo ndio msingi. That's why nimesema the source of your star. The star that is meant to shine is not a creation. Siongei kuhusu nyota ambayo wewe unaiona usiku. Siongei kuhusu yale mambo maybe umeambiwa na majirani ama marafiki zako. It is a divine spark. Ni mshiko ama mwako wa kiungu. Kuna ile kitu Mungu ameweka ndani mwako ambayo ilikuwa created by himself, by God himself. Genesis 1:27. Maana Genesis 1:27, Musa anapoandika mambo haya kutoka kwa Mungu anasema, so God created mankind in his own image. Kuna image ambayo Mungu aliumba nayo wewe ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Image haimaanishi weusi kama huu wa Madegwa ama weupe kama wa nani hapa? Obule. Kuna image Mungu ameweka ndani mwako. Hiyo image haina mama, haina baba, haina mtoto, haina hiyo image ni self, the spirit of God in you. Hiyo ndio spirit ambayo kama unasikia wakisema image of God, sura, mfano wa Mungu, kwa mfano wake. Huwa haimaanishi, maana tukisema Mungu anafanana sisi wote, sasa Mungu wako na sura ngapi? So what I mean wakati nasema so God created mankind on his own image, that is what I'm speaking about. In the image of God he created them, male and female. He created them. We are a reflection of his glory. That is my point. Hiyo ndio ilikuwa point yangu. We are a reflection of his own glory. Kwa makusudi yake, yeye aliye chanzo cha nyota yako. So we must come back to him. Lazima turudi kwake yeye mwenyewe. John 1:9. John 1:9 anasema hivi. Na nafikiri the true light that gives light. Yaani mwanga ambao ni ukweli, ambao unapeana nini? Mwangaza kwa kila mtu, kwa kila mmoja. Was coming into the world. This is Jesus Christ. Mwanga huu ulikuwa unakuja kwa watu. That is the source. Hiyo ndio source. Na hapo ndio lazima turudi ili kwamba tukaweze kuangaza. Huyu jina lake anaitwa nani? Jesus Christ. Mwenyewe anatusihi, anasema kaeni, njooni, kaeni ndani mwangu nami nikae ndani mwenu. So my point is this on that. Jesus, the light of the world, resides in us when we believe. Yesu ambaye ndiye mwanga wa ulimwengu anaishi, ako na makao ndani mwetu. Kama tutafanya nini? Tutaamini. When we believe, wakati tunaamini, maana ndio umpokee. Biblia inasema you confess with your mouth and believe in your heart. So my point on John 1:9, Jesus being the true light that gives light to everyone. Watu wa Mungu wamesema nani anapeana mwangaza? Mmesikia kweli? The true light that gives light to everyone. Mtu wa Mungu, wacha niongee na wewe ni kama unasikiza vizuri. Wamesema nani anapeana light? Yesu, si ndio? Je, wamesema ni mama yako? Ni baba yako? Ni guka wako? Ni jirani yako? Nani anapeana light? Yesu. My point is Jesus, the light of the world. Yesu Mwanga wa ulimwengu resides, yani anaishi ndani mwetu when we believe. So kuna kazi tunafaa kufanya, kuamini. Na utaamini aje? Mtu atanibulea ataniuliza, ndani atauliza, teacher, utaamini aje? Sikia vile unaamini ndani. Bule, unaamini hivi. Jaden rafiki yangu mkubwa. Hivi ndio unaamini. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Tena kusikia. Neno la nani? Mungu. So hivyo ndio mtu anaamini. Vile tunakuja kanisa hivi tukisikia neno nyumbani kabla tulale tunasoma mstari. Mimi nimepanga timetable huko kwangu. Kila mtu hapo na siku anasoma mstari, anahimiza kidogo, anaomba ndio tuende tulale.
Oh.
Na nimewaambia tena ukifika huko mahali unaenda kulala tena sasa jiombee. Hiyo ilikuwa ya familia. Sasa wewe
Ndio ujiombee. Magoso.
Wako na timetable. Sasha ako na yake, Edo ako na yake. Kila mtu ako na yake. Na kila mtu ako na siku anaomba. So hivyo ndio mtu anaamini, kusikia na kusikia neno la nani? Point number 1, nani anakumbuka the source of your star? Because your star should shine. Ndiposa nyota yako iangaze. Go back. Remember tuko katika going back to the roots. Kurudi kwenye msingi. Hiyo neno limeingia. Na Yvonne amekubaliana nalo.
Nimekusikia kabisa.
Lazima tugundue the source, point number 1, the source of your star. If the source of your star is your grandfather, uko na shida.
Tabu zimeingia.
Tabu zimeingia. The source of the star should be Jesus. Tumepata katika Biblia. Hata naweza kuongezea 1 Corinthians chapter 6, utajisomea.
Amen.
Utasoma. Number 2, the purpose of your star. Last week tulikuwa tunasoma your star must shine. Tukafanya introduction. Maana ni mafundisho yanataka yaendelee mpaka huu mwezi iishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tunakulanga tu kidogo kidogo kidogo, tunamega kidogo ili kwamba imani ikafanya nini? Ijengeke na ikaweze kuwa nono. So tumekuja tukasema kwamba ni vipi utaangaza? Lazima urudi kwenye mizizi. That's why tunasoma Jeremiah chapter 6 verse 16 kwamba Mungu asubuhi ya leo anatuita tukaweze kurudi katika njia kuu, tuone ni wapi tuliangukia ili tukaweze kusimama tena tuelekee katika njia hiyo. Hiyo ndio kurudi kwenye msingi. Lakini sasa shida ni the last part of that verse. Nilisema uandalie. Shida iko hapo. Mtu asome hiyo last part. Last part. Hakuna mtu akona, hamna Biblia. Soma the last part. Soma mtu wa Mungu. Hiyo. Lakini inaanza na lakini. Na ukisikia mahali wanaanza na lakini, kuna vitina. Kuna onyo. Yeah, thank you.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Mungu anatuita asubuhi ya leo tuangaze, turudi kwenye njia, lakini kuna mmoja umekaa pale unasema hatutaki kurudi katika njia Wacha huyu mtu mweusi aseme tu ataenda kaya, atalala usiku.
hiyo.
Ni sawa. Lakini chenye kinanifurahisha ni kwamba Biblia inasema Mungu anamtafuta mmoja. Bwana asifiwe sana. God is looking for one who will worship him in truth and spirit. Una heri wewe ambaye ni wewe ambaye ni yule mmoja. Bwana asifiwe sana. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hii. Asubuhi ya leo there is a call. Let us come back to our roots. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu mwenyewe anatuita. Hebu imeanza kunitia moyo. Mungu mwenyewe anatuita. Anasema njooni tusemezane. Leteni habari zenu. Na nimekuongezea Isaiah ingine nikakwambia 41 verse 21. Anasema leteni, toeni.
Toeni mambo yenu, leteni mambo yenu kwa meza. Njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Point number 2 imekuwa ni kwamba the purpose of your star. Number 1, urudi katika misingi, ujue the source. Now number 2, the purpose of your star. Kusudi la nyota yako. In other words, kama wewe ni mwimbaji, kusudi la uimbaji wako. Kama wewe unapanguzanga church, hey, na wewe watu wa Mungu, kupanguza hapa. There is a time kulikuwa na kesha hapa. Sasa nikakuja, asante, asante.
Usichome.
Nikakuja. Haki, siku hiyo ndio nilihurumia mzee. Nikapata mzee ameshika kitambaa pale nyuma. Kamwambia mtu wa Mungu, ona nisichome.
Usichome.
Hebu ni nini? Niseme hivyo, si ndio?
Sema ndio.
Nasema hivyo, amenipa nguvu niseme.
Sema ndio wasikie.
Sema ikutoke.
Niseme itoke. Last week tulipatana na Eunice, sijui ndio kwa maana hajakuja na Nyaboke. Tukaulizana ile nyota ya kwanza ilienda wapi? So nilikuja, sijui mimi siku ilikuwa wapi. Nafikiri ulikuwa bado ungali Kangemi kwa hiyo mambo yako ya urembo. Nikamwona ameshika kitambaa, nikamwambia mzee, sasa ile kitu tutafanya, wewe chukulia hapo mbele, ng'arisha hizo tiles. Mimi nikaanza hapa. Walikuwa wameweka hizo tiles, walikuwa wameweka. Nikaanza hapa. Kitambo nifike pale. Tulikuwa tu wawili. Kitambo nifike pale, nilikuwa nimesweat.
Hauna nyota
Sina nyota Oh, ya kuosha.
ya kuosha.
Ndio nikajua kumbe hii kitu inaonekana kidogo lakini ni kubwa. Nilisweat. Nikasema hivi ndio milia nasikianga.
Ni rahisi kuosha.
Tupigie mrembo makofi. Nyota ya kuosha.
Ndio nyota ya kuosha.
Mimi mnipe tu choka. Na unipe mic na unipe Biblia. Hii nyota ya kuosha hii, lakini nikipata kama haiko, kama huko inabidi tu. Sina nalo, si ndio? Ni mbaya. Nyota ya kwanza ilienda the purpose. Kama wewe ni wa kuosha kama mili, kale ni karibu sana. Na wewe tunakumisi. Nyota, tuko kwa nyota, lazima iangaze. Hata leo tunaangalia lazima urudi kwenye misingi ndio nyota ifanye nini? Iangaze. Number 1 tumesema you must know, you must embrace the source of your nyota ambayo tumepata ni Yesu mwenyewe. Number 2, what is the purpose of your star? Na namalizia hapo, sitaki kukupea chakula mingi itakuchoka. Wenye kuremea utakala kala kala. Kala kala. Si ndio? The purpose, lazima uelewe na ujue ni nini kiini, ni nini lengo, ni nini makusudi ya nyota yako. Now, to illuminate and guide. Illuminate simaanishi Illuminati. Illuminate ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha kuangaza. Na ni Roho Mtakatifu ndiye anayetuangazia nyota yetu ndani mwetu. Remember, Jesus explicitly tells us in Matthew. Yaani Yesu kwa kina anatuelezea katika Mathayo kwamba you are the light of the world. So think about what light does. Light huwa inafanya nini? Hebu tuongee hapo tunapomalizia. Light inafanya nini? Imagine ebi umewasha taa na umeweka chini ya kitanda. Alafu unataka upike ugali ama mtoto afanye homework, Wilkista afanye homework.
Hawezi.
Ataona. So light huwa inafanya nini? Flavia. Light inafanya?
Helps us to see.
Light inafanya kazi gani?
Helps us to see.
Angel. Light inafanya kazi gani?
Inatusaidia kuona.
Inakusaidia kuona. Aha. Nini ingine? Light iko na kazi mingi. Inaangaza ndio uweze kuona. Inakusaidia kuona. Kitu kingine? Joto. Si ndio? Unapata wakati jua imewaka na umewasha Bado unasikia zimeni hiyo taa.
Ah ah.
Ah!
Hizo ni
Light what? Source of energy.
Na mahali energy iko involved, kuna
Eh.
Inaleta, it brings flavor in the world.
Sasa hii inaleta joto. Hii inaleta joto.
Si ndio? Kwa world inaleta ladha.
Kwa sababu
Kwa sababu
wakati wa mwangaza a lot of things happen, but wakati wa giza kuna mambo machache yanatendeka na mambo mabaya.
sure wengi tumelala. Thank you. That's the point now. That is the point. Kwa mwangaza huwezi pata mtu pale Koinange. Saa hii.
Kuna argument iko hapa.
Hebu anasemaje?
Kuna argument iko hapa nyuma.
Olivia, hii maneno anasema haileti shangwe.
Olivia hajakubaliana nayo. Haileti shangwe.
It is only bad things that happen kwa giza.
Mostly.
Mostly, yeah, mostly. So
Hatusemi mchana haifanyiki, lakini amesema mostly.
Olivia, tuelekeze mahali.
Kwa giza? Yes.
Haya, wakati umewasha taa, giza hujitenga.
Chukua
Giza hujitenga wakati kuna mwangaza. Giza linajitenga.
Oh, lo, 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 my. Wewe ukuje kwa theological class. Wewe tunaweza enda na wewe vizuri. Umepata my point. Plus the point ambayo kwamba amesema although Olivia ni kama
Olivia bado hajakubali.
giza linajitenga wakati mwangaza unakuja. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka tumesema anayeleta mwangaza ni nani, si ndio? So light ni nini? Ama giza ni nini? How can you define giza? Thank you. The absence of Christ, the absence of light is darkness. So when you don't have Christ, you are in darkness. Na tumesema mambo mengi yanafanyika wakati wa usiku. Maana wakati huo mtu anaona ni kama fanya nini? Haonekani. Lakini nikwambie unaonekana. So you must understand the purpose of your star in you. Come back to the purpose of your star so that kwamba ukaweza kufanya nini? Kuangaza. Tumesema light reveals the truth. Uwatakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Mtu alisema point ya joto, si ndio? Wacha nitilie mkazo. Ulipata. Light brings warmth. When you have Jesus in you, kuna warmth. Bwana asifiwe sana. Haya. And guides those who are lost. Yaani pia inafanya nini? Inaongoza, inaelekeza wale ambao wamefanya nini? Wamepotea. Asubuhi ya leo, there is a call. There is a call to radiance. Radiance ni neno la Kiingereza, let me break it down. Radiance ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha mwangaza.
to glow.
To glow. Thank you. Wewe msomi. Inamaanisha to glow. Uangaze. When you have Jesus, utaangaza. When you have Jesus, you will have warmth. When you have Jesus, he will illuminate you. Atakuangazia. Hali yako ya maisha itakuwa sawa, maana utaweza kuona, maana Yesu ni mwangaza.
Amen.
Akiwa ndani mwako, wewe unaangaza. Majirani wakikuangalia wanaona huyu kweli ameokoka. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Hallelujah.
When you have Jesus.
Jesus.
Remember number one, embrace the source. Angalia kina chanzo cha nyota yako. Number two, the purpose of your nyota. What is the purpose of your singing? What is the purpose of your dancing? Really? What is the purpose of... Are you there? Ako wapi huyu? Ameenda wapi? Huyu jamaa anafanyanga vitu hapa. Nilikuwa nafanya kitabu hata unaweza anguka chini. What is the purpose? Bwana asifiwe sana. To illuminate, kuangaza, kuwavuta wengine wakaweza kuja katika mkumbo wa Yesu Kristo.
Amen.
Tusimame kwa miguu zetu miwili. Nakubaliana na neno lako Bwana, Nitasimama kwa neno lako Bwana. Father, thank you. Oh Lord, thank you this morning for your word. You have illuminated in us your word, oh my Father. We say thank you. We lift your name high. That is why we sing that kwamba tunakubaliana na neno hili. Asante kwa watumishi wako Jehova Nabii. Asante kwa neno hili. Lifanye likaweze kuzaa 30, 60, hata 100 katika maisha yao. Jehova, sio langu, sio maneno yangu, bali ni neno lako ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Pokea sifa na utukufu katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama
kwa neno lako.
Yes, nataka tukuwe na wakati.